Tasha, hivi nimesikia vizuri ulichokiongea ama ni masikio yangu yamenidanganya? Umesema?
Kama ambavyo umesikia mama, nimekubali kuwa na Kim.
Maisha.
Wewe una akili kweli? Yaani umeacha kunipa mimi ndugu yako danga la maana, unaenda kumpa yule kapuku. Alafu alivyokosa haya sasa. Yaani mtu umempa bwana, alafu anakuja bado anajitamba mbele yetu. Mimi yule bwana kanipa dola. Yeye anajua maana ya dola yule au anamtamka tamka tu. Ilikuwa na ugumu gani kuchukua simu kunipigia mimi BFF wako Adamu? Bwana Kende, huku kuna bwana mwenye hela. Mimi ningekupa wewe hata nusu kwa nusu. Mimi ningechukua bwana, mimi ningekupa nusu. Sasa jamani, Kende, kwanza mambo yenyewe tukia gani? Mimi nikuja ghafla gani?
Wewe mtu uko mbali. Mtu mwenyewe alikuwa anataka vitu vya haraka haraka hapo kwa hapo. Mpaka ningekupigia simu huko ungekuja. Si muda ushaenda unataka nikoseshe mimi hela. Alafu kingine, mabinti mimi wananipa posho.
Kwa hiyo leo hii wewe
Unapenda sasa mpa pam pam pa. Shoga yangu, ninavyokuambia hii simu, mama mkwe mwenyewe amenipigia. Yule bwana alikuwa anakataa, leo amekubali mwenyewe kwa ridhaa yake. Yaani sijui nyota yangu nimpe nani? Maana imewaka mpaka nachanganyikiwa mwenzako. Yaani hata sielewe Mungu wewe, hii nyota nimeitoa wapi mimi mtoto wa kike? Yaani nina hela, ninapata mabwana wa maana, yaani mapedeshe na nyota ya kuolewa ninayo. Kendi shoga yangu, sijui nikupunguzie.
Sasa haina shida, basi wewe nenda. Wewe unanyota sana, hongera.
Asante shoga yangu, hebu nipepee kidogo maana hii nyota imenizidia kwa kweli. Yaani wewe mama mko kuniita, nimepata bonge la furaha. Hivi nakwambia mabwana nigombania wanaume, kila mwanaume jamani, msije mkanionyesha bwana yenu. Ninavyowaambia atanichukua nginja nginja, mtaachwa kama mmetoka vijiji vya wapi. Hey.
Sasa hapo umezidisha tena. Kama unaenda wewe nenda kwa mama.
Subiri kwanza. Sasa nitakutumia na kujua.
Naomba ukikanyaga tu kwa mamako huko, naomba uchukue simu mtumie hela yangu.
Sania, nitakutumia jamani, nyota yote iliyokuwa nayo. Uzuri huu unachangia nakwambia. Yaani nakwambia hapa nina hela. Sania nina nyota. Safari hii huyo mganga aliyopata msimu wako shoga yangu. Hata sichelewi sana, bye ni kwa ajili jamani.
Yaani Kim anasema kwamba oh, Kendi, sijui nyota yangu nikugawie wewe. Alafu mimi simu nyota nani?
Ile sababu naona wivu. Hapo tu hizo hela. Ingekuwa nyumba, si ungeninyonga wewe.
Wewe mwenyewe umepata mwenyewe umepata.
Atamtumia. Ila uache mdomo shoga yangu. Kaa.
Hapo tu hizo hela. Ingekuwa nyumba, si ungeninyonga wewe.
Hawakukosea wahenga waliposema nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo hata mimi sijakosea kukueleza changamoto zangu zote, kwa sababu wewe mwenzangu kiumri ni mkubwa kuliko mimi, lakini pia tayari umeshaingia kwenye familia, na maanisha umeoa. Mimi bado. Na ndio maana nahitaji sana ushauri wako katika hii changamoto ambayo niko nayo. Unajua yule mwanamke mimi simuhitaji, japokuwa anaonyesha upendo wa dhati kwangu, mama pia anamsupport kwa sababu ana pesa, lakini mimi ndani ya moyo wangu hayupo. Hebu angalia ndugu yangu, yeye ana pesa, mimi sina chochote, kazi yangu kuuza madafu, lakini pia familia yangu haina kipato chochote. Unafikiri mimi nikimuoa sitaishi ndani ya kivuli chake? Hata ninyanyasa, hata nisimanga, atataka kunitawala katika hii ndoa. Na kitu kibaya zaidi, mama anamsapoti kwa sababu tu mama yangu mimi ana tamaa kubwa sana ya pesa. Sasa ili swala kiukweli mimi linaniweka njia panda sana. Na kitu kibaya zaidi, nimeenda mpaka kumtambulisha mwanamke ambaye mimi ndo namuhitaji, hadhi yangu na hadhi yake zinaendana, lakini mama amemkataa, amemkashfa, amemwambia maneno makali kwa sababu tu hana kipato kama mimi. Kiukweli ndugu yangu, sielewi.
Pole sana. Nimekuelewa kwa kina. Nilikuwa nafuatilia kila aina ya herufi unayoitamka na jaribu kuiunganisha kujua ni nini unamaanisha. Lakini nataka nikwambie jambo. Usiogope mapenzi kwa sababu ya mali.
Kwa maana utajiri wa mtu haupimwi kwa pochi yake, bali kwa fikra zake. Kwa sababu mapenzi ni roho ambayo inaishi ndani ya miili miwili. Na siku zote usiogope mali ya mwanamke, ogopa kukosa upendo wa kweli. Ngoja nikwambie, kuna wanawake wengi sana ambao wana mali na wako bize na wanaume kutafuta furaha, si fedha. Na kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anakuja kwa sababu maalum. Unapoona Mungu ameruhusu jambo, familia imelipokea, ujue lina baraka ndani yake. Tasha, kuna wanaume wengi sana wamefanikiwa kiuchumi kwa sababu ya kupata wanawake wenye akili timamu, wenye upendo wa kweli na wenye chanzo cha rasilimali.
Najaribu kukuelewa mazungumzo yako yote unaniambia. Lakini kweli anaonyesha na upendo wa dhati. Lakini nahisi upendo ule ni kwa sababu tu sasa hivi kipo anachokihitaji. Lakini akishakipata ule upendo wote utatoweka na atanitawala. Hiko ndio kitu ambacho mimi sikihitaji ndugu yangu.
Anachokihitaji kwako lazima akipambanie. Na ni kwa sababu anakipambania kwa sababu anakihitaji. Na endapo kitatoweka, ni kweli lazima aumie na lazima abadilike. Anachokihitaji kwako ni upendo wa dhati, utulizo na tulivu la moyo wake. Basi. Sasa ikiwa vitu hivyo atavikosa kwako, ni kweli lazima ahangaike. Lakini kama na wewe umeamini kwamba anahitaji kitu kutoka kwako, amini ya kwamba anahitaji upendo. Alafu isitoshe, unatakiwa ujiamini na ujikubali sana mwanaume pale unapopata mwanamke anayekupenda. Kwa sababu mpaka ifikie hatua upendo wake uvuje au uchuje, tayari mnakuwa mmeshatengeneza maisha. Tasha, mpe nafasi huyo mwanamke. Kwa sababu fedha inahitajika katika mahusiano ndio, lakini si kwamba anaweza akawa ni muhimili katika familia yako eti kwa sababu tu yeye anakuzidi kipato. La hasha.
Umenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, misiwezi furukuta, yani ana ladha asali imepita, mikumwacha dunia mpaka kuisha. Oh.
Keina ni chaguo langu. Keina ni mwanamke pekee ambaye naweza kuishi naye kwenye maisha yangu. Na leo hii nakwambia kabisa, usije ukakanyaga kabisa kwenye hii nyumba. Na ukimwona Keina popote pale, jua kabisa huyu ndo mke wangu mimi. Huyu ndo ladhizi wangu mimi. Huyu ndo chaguo la moyo wangu. Na huyo ndiye atakayekuja kuwa mke halali wa Jordan.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi.
Jordan, mbona hujibu meseji zangu jamani? Nimekukosea nini mimi lakini? Wezaji.
Abe dada. Vipi? Mbona unapita bila kunisalimia, afu bado pia unalia, kuna nini?
Yaani dada, ningejua mimi hata nisingeenda.
Ungejua usingeenda. Yaani kuna nini? Kimekukuta nini? Kwa nini unajutia kwenda? Hebu kaa kwanza chini unisimulie. Hebu niambie nini kimekukuta mdogo wangu? Hebu niambie.
Dada, ile familia mimi imenikataa. Imeniambia mimi sina hadhi ya kuwa na mtoto wao. Eti kisa mimi ni house girl.
Kwani hawakujua kama wewe ni dada wa kazi? Au haukufuata maagizo yangu niliyokupa ukifika pale uwe mpole, ufanye hivi, eh?
Hapana dada, nimefanya kila kitu ulichoniambia, lakini wamenikataa. Eti kisa mimi ni maskini na wao ni maskini. Kwa hiyo wanataka mwanamke ambaye mwenye uwezo.
Usijali mdogo wangu Zawadi. Kama familia yao imekukataa, inasema wewe ni maskini, basi utapata mwanaume mwingine ambaye ni maskini mwenzako. Yule labda sio chaguo lako. Sio riziki yako mdogo wangu. Mwenyezi Mungu atakujalia tu na wewe utapata mwanaume. Mbona wewe ni msichana mzuri sana. Usilie sawa mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nashukuru sana kwa maneno yako ya kunitia moyo na kunifariji. Lakini dada, mbona kama na wewe hauko sawa?
Hapana mdogo wangu, mimi niko sawa. Sema tu sipo sawa kwa sababu ya hii story ulionihadisia. Siwezi kuwa sawa.
Sikia sasa nini nikwambie. Achana na mpuuzi Kimu huyu aliondoka sasa hivi hapa. Mimi naishi yangu nataka unisaidie. Kusema ukweli shoga yangu, mimi nampenda sana yule shemeji yangu. Mume wake na Doli. Yaani nampenda kupita maelezo. Sasa basi, mimi ninachokuomba wewe, naomba unisaidie. Na ingia vipi katika mahusiano mimi na shemeji yangu? Yaani amwache mke wake anipende mimi tu katika haya maisha.
Shoga yangu, wewe una makubwa wewe. Wewe mbona tena mtihani? Wewe muda si mrefu hapo umetoka kuniambia mimi nikutafutia wanaume wenye hela. Mpaka tukagombana kumuunganishia Kim na yule bwana mwenye pesa. Sasa hivi tena unamtaka shemeji yako, nikuelewe unamtaka shemeji yako au unataka hela?
Mimi nataka vyote. Nataka pesa, namtaka shemeji yangu. Yaani haswa haswa ni shemeji yangu, alafu vingine vinafuata. Kwani hapo Sania, mbona kazi nyepesi sana wewe inakushindwa nini hapo? Eh? Naitembea naye mimi au wewe?
Haya, hayo ni ya kwako. Sasa mimi hapo cha kukusaidia sina. Lakini labda tu nikupe ushauri na mbinu. Cha kufanya wewe inabidi uanze ukaribu na ile familia. Maana ukishajipendekeza kwa yule mwanaume, ukishakuwa karibu na ule ukaribu, hapo unaweza ukampata na akakupenda. Sijui unanielewa?
Hivi unajua Sania ni bonge la kweli. Hivi unajua hii familia yetu sisi ina asili kubwa sana hii, ambayo hata mimi mwenyewe siijui. Kama leo tumekaa hivi, unajua kuna ugomvi ambao umetokea pale nyumbani, mimi mwenyewe sielewi. Mara yule Hanifa anadai eti mtoto, yaani sielewi. Nilivyosafiri nilimwacha Doli ana mtoto, narudi namkuta Doli ana mtoto tayari. Alafu ishu ya leo yule mdada anagombana na mama kuhusu mtoto. Ina maana mama hapa kuna siri ambayo mimi anayonificha. Kuna kitu hapa katikati kinachoendelea hapa.
Sasa hapo Cha kufanya, fanya kama nilivyokuambia, mpendekeze kwenye ile familia. Ukishaingia wewe utajua siri zote na utajua kila kitu kwamba ule mtoto ni wa Doli au sio wa Doli. Na ukishajua ule mtoto kwamba sio wa Doli, hiyo ndio fimbo ya kumchapia. Hapo ndio utakapojua jinsi ya kumlaghai yule mwanaume ili akupende wewe zaidi na aweze kuchumua, atakupenda tu. Sijui unanielewa?
Maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu.
Vipi mwanangu, mbona umekuja kinyonge namna hiyo? Mbona uko mnyonge namna hiyo? Kuna nini huko?
Nimekubali kuwa na Kim.
Tasha, hivi nimesikia vizuri ulichokiongea ama ni masikio yangu yamenidanganya? Umesema?
Kama ambavyo umesikia mama, nimekubali kuwa na Kim.
Ah, asante Mungu. Hilo nililitegemea. Najua kabisa huwezi kunipinga, mimi ni mama yako. Nashukuru sana. Na ninashukuru mno. Ha! Majirani! Mama Tasha, nimempata kibosi lady mama. Kimlango changu cha bati na kimoa kule. Najua Kimu ataniwekea. Asante mwanangu, sina cha kuongea zaidi ya furaha niliyokuwa nayo ndani ya moyo. Mungu mwenyewe ndio anaona nimefurahi kiasi gani.
Oh, na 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 maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo